Watu nje, hata nyinyi
Toa hata
we don't want nonsense hapa. Hatutaki upuzi, toka nje. Hatutaki ujinga hapa. Toka nje. Toka, toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. It is a true contractor, amesupply na ako na legit documents.
Is a contractor? Yeah.
Just to avoid stories here, because we are not here to give stories.
Okay. Yeah.
We are here to give facts.
Okay.
So you have said you are a contractor, you are in that group with 41 members kama contractor, si ndio?
Indeed. Indeed.
I have asked you politely, can you just show me that group?
Documents.
Juu mimi niko kwa hiyo group ya contractors wa Machakos.
Mimi unajua, I will not struggle to prove, to give you unnecessary proof. I know the county government owes me na kuna mikakati. Unajua kila kitu iko na mikakati. This is not a political affair.
Bro, tusikize vizuri.
Yeah? It is not a matter of niko kwa group nani Kioko?
Umesema uko kwa group, si utuonyeshe hiyo group. Na mimi niko kwa hiyo group.
Lakini Kioko, wewe ndio chairman wa contractors ama unatuuliza hivyo kwa sababu you are wewe ndio umeconvene nini?
Charles, nikuulize.
Mimi ndio niliita hii press na hawa
Charles, Charles.
Lakini
Kioko,
nimeverify hawa
unajua
Kioko,
contractors.
tuliitwa, I understand you
Kioko.
We want to be honest here with the media.
are fair. Hao watu walituita. We traveled from our places. They called us.
Ni nani alikuita?
How do we verify? Nani ali, how do I verify?
Mmetumwa.
How do we verify as the rest of the
Tokeni, mmetumwa.
We.
contractors?
You are sabotaging.
Charles,
Can you verify?
Leave ama mtoke.
Charles, Charles, Charles. Ona Kioko.
You are wasting time.
Huyu ni contractor huyu.
Nani?
Tony hawa watu nje, hata nyinyi
Toa hata
we don't want nonsense hapa. Hatutaki upuzi, toka nje. Hatutaki ujinga hapa. Toka nje. Toka, toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Nani wacha?
Toa nje, toa mtu nje. Toa huyu mtu nje. Toa nje. Toka. Me to thank you, the media, for being here. Thank you for coming. I know a lot is going on in this country, and you can just avoid whatever is happening on the background. These are the people who have been sent by the Machakos County to make sure that we are not doing this press. Allow me to thank you in a very big way, you the media, the ministry media, the online media, the bloggers, and everyone who is here to support these suppliers and contractors that have courage to be here. First of all, this is what the contractors and suppliers of Machakos have ever wanted. People to listen them, and you, the media, have given these people a listening ear. Asanteni sana. First, allow me to start by reading. Where is my notebook? First, allow me to start by giving you a speech of the governor of Machakos County, Madam Wavinya Ndeti, during her swearing-in ceremony. This is a speech. I, Honorable Wavinya Ndeti, I do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor, Machakos County. I shall diligently discharge my duties in the same office. I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear and favor, affection or ill will. So help me God. That was the speech of the governor of Machakos County during a swearing-in ceremony. She promised justice. But we, the suppliers and contractors of Machakos, today we were supposed to have over 100 suppliers here, but some received calls, intimidations, and some even feared to be here. You have seen what has happened here. This is what has been happening, intimidation. In Machakos, you cannot speak. In Machakos, you cannot even air your grievances. These people you can see here, part of them, these are people with courage. They have been dying silently each and every day. And today, I've been speaking too much on my social media just for the governor to listen. Today, I just want to address the governor of Machakos directly because she has failed to listen to us. It has been 1 year, us even looking to have a sit down with the governor of Machakos, but that has never happened. Madam Governor, I personally don't understand what comes to your mind every time you see these suppliers and so many who have supplied to your county, some even crying for payments, some being auctioned, some even Arrested by police. Madam Governor, I don't know what comes to your mind every time you hear of a supplier, a contractor committing suicide, some even sinking into depression, all because the only mistake they ever did was to supply to your county. You failed to listen. Madam Governor, we don't know what comes to your mind every time you are enjoying time with your family. And these contractors, some of them cannot even afford a meal. Some of them are sick, they are depressed, they cannot even afford medicine. Just because the only problem they ever did was to supply to your county. Madam Governor, we don't even understand what comes to your mind every time such people come out, raise their voices to be listened, but we are met with hostile bloggers, cartel, with intimidations like you have seen here. Madam Governor, we don't know what comes to your mind, but this is our assumption. You don't care. This does not concern you anymore. It's not your business. Your people through the procurement offices and the finance department have been corrupt to the core. Having a discussion with these people, I have confirmed indeed, in Machakos, you can never and you will never be paid without a kickback or without giving them money. These people are suffering. We have no one even to help these people. Our leaders are quiet. And thank you so much for the leaders that have stood to fight for this. This is not only about even Sammie Kioko. I have seen so many people in my DM and in my Instagram, and my heart bleeds every time these people reach out. There were people who wanted to be here today, but they cannot be here. Even their self-esteem cannot allow them to be here. But every time, intimidation, threats, we will do this, we will not do this. We are tired. And today, because it's not my day alone, we were supposed to be many, as I said. I just want to give two or few suppliers or contractors just to say a word, then we can call it a day. Maybe you can introduce yourself, say whatever you did, and then we can continue from there.
Habari zenu, habari ya watu wa Machakos. Leo tuna address watu wa Machakos, tuna address pia governor. Tuko hapa kwa majina, mimi naitwa Sami Mutua ama Simeko. Mimi nataka niseme hivi, ama contractor, na hii issue si yangu ama Kioko. Tulianza kuorganize hii event kutoka juzi na Kioko, na watu wengi wamepigiwa simu, usiende, usijoin. Hata mimi nilipigiwa simu, na kitu ya kwanza nataka niambie governor hivi, sisi hatuko hapa tufanye siasa. Okay, project ni mingi, lakini nao mbona usilipe contractors? Mbona usitulipe Madam Governor? Si hatuna ubaya, mbona usitulipe? Tumesikia juzi ukiwa Senate unasema umelipa pending bills, umelipa, umefikisha kiwango fulani, lakini sasa tunataka kuuliza leo, mimi niko na maswali mbili tatu, governor, nataka kuuliza wewe governor, umelipa contractors yes, kulingana na vile unasema na watu wako. Hawa contractors wenye wanalipangwa ni akina nani? Sisi contractors tunajuana. Unasikia pesa ilikuja 700 million imekuja, fulani amelipwa. Unasikia tumelipa contractors, tunapigiananga simu, umelipwa hapana, umelipwa hapana. Hao contractors wenye wanalipangwa ni wagani, Madam Governor? Ama maybe unalipanga kuna cost nini, kuna ghost contractors Machakos. Tunataka tujue maybe governor unalipa suppliers, lakini maybe unalipa hao watu wako kwa ofisi, maybe hujui, maybe unalipa Kasanga ama watu wake na proxies. Tunataka pia tukusaidie kwa hii juu labda inaweza kuwa unalipa contractors wenye si sisi wenye tumefanya kazi, unalipa proxies. So ni vizuri pia ufanye na audit ya kampuni zenye mnalipa na kampuni zenye watu wana complain, muone hawa contractors governor huu unalipa ni wagani. Sio ni swali lingine moja. Ama pia ni watu wagani, tunataka tujue tu ni nani huwa analipwa, utufanyie hiyo audit, sababu kuna outcry Machakos yote. Contractors ukifanya kazi ulipwi, ukisupply hakuna malipo. Alafu kidogo niseme shukrani kwa viongozi wachache wenye wametokeza wakatry kuingilia kwa hii issue, sababu is a national cry, na ni vizuri. Na mimi nashangaa Ukambani tuko na viongozi, tuko na assembly yetu ya Machakos. Watu county assembly MCAs tumewachagulia mambo matatu: legislation, oversight na representation.
Kwa nini ni nani mna represent kwa nini kwa hiyo mbunge? Amuongelee issue ya contractors. Ni nyinyi mnapitisha pesa. Amuongelee issue ya contractors. Kwa nini? So sisi tuko na ombi moja tu. Hatuna vita na mtu. Na wenye walikuwa wananipigia simu jana, niliwaambia tushapanga presser. This is only the way tunaweza fikia governor. Sababu wale wako kwa ofisi, ukipigia chief officer hashiki, message hashiki, hao watu wote. So hakuna njia ingine tungetumia kuja kufanya presser, si ati tunapiga na si ati tunapiga siasa. Hakuna yani mheshimiwa ametutuma hapa, hakuna mtu ametutuma hapa. Na kitu kingine niongeze, Madam Governor, hebu angalia ofisi yako. Watu wenye umeweka kwa ofisi yako wanakuharibia na wanaumiza watu wa Machakos. Na mimi nataka niwaambie hivi, viti, vyeo na ofisi ni vitu za kuja na za pita. Like one year tutakuwa na another government na kutakuwa na watu wengine kwa ofisi. So nataka hawa watu wakuwe na utu. Mtu kama mimi ama Kioko ama the other supplier mwenye akuja kwa ofisi ahudumiwe, juu ile ni public office. Acheni kuona kuwa ina procurement office like is a direct ticket to heaven. So mnaharibia governor. Machakos County imekuwa na governor wengi sana. Kila mtu akipewa nafasi kidogo, na that's why mnaona hii kitu imefikia hii level. So sisi tunauliza Madam Governor, tumekuja hapa, tumekuwa address, sisi hatuna ubaya, tuite contractors, ukuje utuambie wenye wamedai, niko na hii mpango ya kuwalipa hii, nitawalipa hivi, tukuwe na kitu kama hiyo. Tuache kuzunguka huko na utasikia mtu anaongea, utasikia mtu anakuongelelea. Another thing, Madam Governor, sitakupatia hiyo time utuaddress ama utuite. Na juu time ya maandamano ya Gen Z ulisema Gen Z wakuje kwako, utawapikia chai. Failure kuaddress hii issue, madam, tengeneza chai, tengeneze chakula, tutakuja. Tutakuja nyumbani. Ama namna gani? Tutakuja na hatuna ubaya. Utengeneze chakula vizuri, sisi tutakuja nyumbani. Madam, niko na uchungu mingi sana. Sisi ni watoto wa wale wa mama maskini wako pale ground, wenye wanakupigia kura. Wale wa mama unapelekea mbegu ya kupanda. Wale wa mama utarudi tena kuwaitisha kura. Wale wa mama mtu haezi ona pesa ya kununua mbegu, lazima apelekewe. We are the only hope kwa wa mama. Ni sisi tu, ni sisi tu wanaangalia. So tafadhali ile time mtu kama mimi, age ya ule kijana yako na Kioko na others, the youth, tunajitokeza, tunatry kufanya kazi. Msiseme youth ati wafanyangi kazi na tukifanya hatulipwi. So madam, ni before Tuesday ama ni lini?
1 minute, address them in Kikamba.
Okay. Naambiwa nitumie Kikamba, nitatumia Kikamba. So nikimalizia nimeambia Madam Governor, we will be expecting a reaction, atuite, address hii issue. Akikosa kutuita tutajipangia tukuje tumuone. So apike chai mingi na chakula, hata lunch tutakula kwake, hatuna ubaya sisi. So sana nataka kutumia another language.